Hii ni News Basement ya Clouds Media on YouTube. Asante kwa sababu una subscribe. Mimi naitwa Tei kama Tei.
Na mimi naitwa Ziza. Karibu sana. Leo ni Tuesday na tumechagua kuanza hivi, lakini jana ilikuwa ni siku ya kuboeka.
Yeah, naongea Kiingereza.
Aki niliboeka.
Naongea Kiingereza. I wasn't here. You know, I wasn't here. I was somewhere in Tanzania whereby I was there. Okay. Yeah.
Lazima kikatae kwa sababu niko somewhere in Tanzania, right?
Kwa kikienda unakuta kinakataa. Ingekuwa nje labda kama ambavyo ulikuwa umeenda Kenya, ingekuwa rahisi.
Mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Ilikuwa poa sana bro.
Kama kawa, ilikuwa fresh sana na good enough. Here we are. Tupo tena pamoja wiki nzima hii yote.
Alright, as long as mjumbe Tei pacha wangu yuko hapa, kila kitu kitakuwa vizuri sana.
Yeah.
Tunaenda kubreak, tutakaporudi tunayo mengi kwa ajili yako. Usiondoke, usiende kokote, kaa hapo, keti na utulie.
Pew.
News Basement ya leo kwa kwanza tunaanzia kule mkoani Tabora, ambapo siku ya leo kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Barnabas Mwakalukwa aliongea na vyombo vya habari na kutoa ripoti ya kwamba tarehe 13 mwezi wa 10 majira ya saa 5 huko maeneo ya Kizigo, kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora, kuna mama anaitwa Femia Samuel.
Tabora. Ndio. Ndio. Femia.
Yes, mama huyu aligundua ya kwamba mtoto wake ambaye ana umri wa miaka 13 na ni mwanafunzi wa darasa la 6 kwenye shule ya msingi Kizigo alikuwa amepewa mimba, na baada ya kuchunguza kiundani zaidi alikuja kujua kumbe aliyempa mimba alikuwa ni babu yake. Alitambulika kwa jina la Saidi Abdulatif ambaye umri wake ni miaka 67, kabila lake ni Msambaa na ni mganga wa kienyeji.
Haya mambo haya.
Twende tukamsikilize Kamanda Mwakalukwa yeye mwenyewe wakati anaongea, anatolea ufafanuzi swala hilo baada ya uchunguzi kukamilika. Lakini nikirudi hapa tena, naamini anayo mengi ya kuweza kuzungumza kuhusiana na story hii.
Sana.
Kamanda.
Tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2020 majira ya saa 5 huko maeneo ya Kizigo, kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora, Femia Samuel miaka 43, Mnyamwezi, mkulima na mkazi mtaa wa Konani, kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora, aligundua kupewa mimba mtoto wake mwenye miaka 13, Mchaga, mwanafunzi wa darasa la 6 aliyekuwa anasoma shule ya Kizigo na babu yake aitwaye Saidi Abdulatif Tumaini miaka 67, Msambaa, mganga wa kienyeji, mkazi wa Kizigo. Yaani babu mtu anaenda kumpa ujauzito mjukuu wake. Lakini jeshi la polisi limemnasa kwa ushirikiano mzuri wa wananchi kutoa taarifa kwetu sisi. Taarifa kwetu ni mtaji mkubwa wa kushughulikia uhalifu unaojitokeza hapa kwetu Tabora.
Haya, wanasema ukistaajabu ya Musa.
Utaona ya Firauni kwa kweli. Hii tabia ni mbaya, kwanza tunatakiwa kuikemea. Babu kwa mjukuu wake ni mbaya, lakini kuna katabia kamoja Ziza kapo. Kazuri, kiutamaduni, kikawaida kazuri. Babu kumuita mjukuu wake mke wangu, unakajua kale mke wangu njoo, mke wangu, anamchezea chezea mtoto mke wangu, mke wangu njoo, uje niwekee leo maji yako.
Yes.
Yaani anamtania vile. Afu sisi watoto wa kiume bibi zetu tutania mme wangu zile.
Mume wangu, mume wangu.
Hizi ni nzuri kwa utamaduni wa Kiafrika ni nzuri, lakini kuna watu wanatumia kama advantage.
Kabisa.
Hizi za mke wangu, mke wangu njoo, mke wangu, mke wangu, anafanya utani, lakini mtoto anazidi kwenda mke wangu, mke wangu, hata kama kuna mazingira gani yoyote, anaanza kuiondoa ile mentality ya dogo kumuogopa, anavunja ule mpaka ambao upo kati yao. Kuna siku ndio yakitokea kutokea anakuwa kama ya kutisha
Lakini pia au pia hii sababu ya kwamba babu pia ni mganga wa kienyeji na yenyewe
kwamba alimtumia dawa, labda atakuwa alimwambia ili tukutibu unatakiwa ufanye, awe mganga, awe sijui ni kiongozi gani, awe nini, ni kosa kisheria, si sawa kwa haki ya mtoto, si sawa kwa utamaduni wa Kiafrika na Kitanzania, si sawa chini ya jua, ni ex.
sio sawa kwa kweli.
Kosa.
Basi haya, tukiachilia ambayo inaendelea huko Tabora, twenzetu mkoa wa Kagera, kwenye mji wa Bukoba, ambapo tarehe 22 usiku wa saa 1:45 kwenye maeneo ya barabara zinazotoka Ziwa Victoria, kuna gari ndogo ya abiria aina ya Toyota Hiace yenye namba za usajili T 471 BCG iliyokuwa inatoka Kemondo kwenda Bukoba mjini ilifeli brake na kupinduka.
Kagera, Bukoba.
Kamanda wa polisi na mkoa wa Kagera Revocatus Malimi amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo kupitia gazeti la Mwananchi, na amesema baada ya ajali hiyo Watano walipoteza maisha papo hapo, ambapo wawili walikuwa na watembea kwa miguu na watatu walikuwa ni abiria. Na baada ya majeruhi kufikishwa hospitali, kuna mwingine mmoja alipoteza maisha akiwa mapokezi. Na kwa upande wa mganga mkuu mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Bukoba Charles Kahigi alisema ni kweli walipokea miili ya marehemu na majeruhi waliotokana na ajali hiyo.
Yaani hakuna neno la zaidi la kusema inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Hicho ndo kikubwa ambacho tunaweza kusema hivi sasa, kwa sababu inasikitisha, inasononesha, kumekuwa kuna ongezeko la hizi ajali, yani mpaka inaumiza ujue.
Na jioni ni muda mtu katoka zake kazini, anarudi nyumbani pale, lakini kwa bahati mbaya hafiki nyumbani.
Yes. Yeah.
Kibaya zaidi unaambiwa kifo huwa hakikupigii simu.
Inauma. Wala kwamba mwanangu ndo nakuja kukuchukua.
Na ikawa ambao walikuwa wanatembea kwa mguu hawakuwepo kwenye gari.
Wanajua wako safe.
Lakini it happens, na sisi hatuna zaidi ya kusema tunaombea Mwenyezi Mungu awape uvumilivu familia zao kwenye kipindi hiki, lakini vile vile awapumzishe marehemu wote mahala salama.
Yeah. Yeah. Yeah, it's so sad. It's so sad by the way.
Oh yes. Kutoka story hiyo ambayo inatoka huko mkoani Kagera, tunapumzika kidogo, tutakaporejea itakuwa ni kimataifa. Mimi pamoja na mjumbe Tei hapa hapa kwenye News Basement.
Usiondoke.
Tunakukumbusha tena kwamba unatakiwa na unakaribishwa kujiunga na familia ya News Basement kwa kusubscribe.
Familia kubwa. Yeah, familia ni kubwa hii Ziza. Kubwa sana. So join us kwenye familia yetu kubwa kwa kusubscribe kama ambavyo Ziza amesema kwenye YouTube channel yetu ya Clouds Media.
YouTube channel yetu.
And by the way, utakutana na News Basement, sijui kuna Mgundini huko, kuna break huko, kuna vipindi kadha wa kadha, kuna lives nyingi tu zinazokuwa zimefanyika zinakaa huko na vitu vingine vingi sana. Kiukweli hutajutia kuingia kwenye YouTube channel yetu ya Clouds Media.
Kabisa kabisa. And if you want to join us, make sure kwamba una subscribe na una enjoy kile kinachoendelea.
Yeah.
Anyways, ilikuwa ni kutoka kimataifa na sasa hivi tunaenda ilikuwa ni kutoka kitaifa na sasa hivi tunaenda kimataifa, twende pale nchini Ethiopia.
Kitaifa wapi huko? Ethiopia.
Kwenye mkoa unaitwa Tigray kuna mji unaitwa Mekelle.
Okay.
Mji huu kwa sasa umechafuka na hii ni baada ya chama kikongwe cha kisiasa kinaitwa TPLF kutawala kwenye eneo hilo huku wakiwa na silaha za kivita kwa madai ya kwamba watu wa eneo hilo wanataka kujitawala na kujitoa chini ya serikali ya Ethiopia.
Story kubwa sana.
Siku ya Jumapili, Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed alitangaza saa 72 kwa wapiganaji wa eneo hilo kujisalimisha, na pia jeshi liliwaonya wakazi wa eneo hilo ya kwamba jeshi litakuja kuvamia.
Okay.
Lakini ripoti iliyotoka mpaka siku ya jana, kiongozi wa chama hicho cha TPLF anaitwa Gabriel Michael ameonyesha kumbeza Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Aliviambia vyombo vya habari ya kwamba waziri mkuu hawajui wao ni wakina nani, wao wapo tayari kufa kwa ajili ya kutetea haki ya eneo hilo. Tayari Umoja wa Mataifa pamoja na Umoja wa Nchi za Afrika wameshaingilia kati kusuluhisha mgogoro huu, lakini serikali ya Ethiopia imegoma kutoa ushirikiano na kusema hili ni jambo la ndani ya taifa lao.
Okay. Okay.
Wamegoma, hawataki.
Sawa. Haina shida.
Sasa hawasitaki kusaidia kwenye mgogoro huu, watu waanze kumwagwa damu.
Imekuwa ni story kubwa sana Afrika na duniani hivi sasa. Unajua kuna wanasema panapofuka moshi ujue pana moto, si ndio? Kwa hiyo ili zogozogo na ili vuguvugu lilianza mdogo mdogo, limeanza sasa. Ule moshi ulikuwa mdogo mdogo, sasa moshi umeanza unaonekana mkubwa. Yatakuja kutokea ambayo tutakuja kujutia kama Afrika. Mimi nadhani tayari tuna Umoja wa Afrika ambao unaweza kaingilia hizi nchi haziwi zenyewe. Unajua kwenye nchi sio kwamba inakuwa nchi kama nchi, kuna nchi washauri, kuna nchi washirika, kuna washikadau. Unajua ni vitu vya kuviangalia mapema sana kabla watu hawajapoteza uhai. Sometimes wengine zinakuwa tu ni tamaa za kimamlaka.
Kabisa.
Watu anasema tu stoki, sifanyi. Ni tamaa tu za kimamlaka za kawaida bila kutazama jamii. Unajua sometimes unaweza nikajifanya mimi nakusaidia Ziza, kumbe nataka kukukomesha kwa manufaa yangu binafsi. Kwa washirika, washikadau, Umoja wa Afrika ukiingilia kati. Ethiopia ni miongoni mwa sehemu kwa Afrika, miongoni mwa sehemu ambazo zinategemewa sana kiimani pia. Nashangaa nikiona wanafika huku. Kiimani Ethiopia kwa Afrika tunaitegemea sana.
Too bad. Too bad. Lakini sisi tunasimama pamoja na Waafrika wenzetu kuendelea kuomba amani kwenye bara letu, lakini na dunia pia kwa ujumla, kwa sababu hatukuletwa kwa ajili ya kuuana au kugombana na kukwazana na vitu kama hivyo hapo.
Yeah. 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 Yeah.
Hii kwa leo kutoka kimataifa mimi nimemaliza kama hivyo, lakini mjumbe Tei tutakaporejea atakuja kupitisha kwenye yale yanayohusiana na michezo pamoja na burudani.
Nini? Ambapo leo kwa surprise sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mtu mwingine hapa ambaye tutachambua naye na kuangalia issue moja ambayo pia imelikumba bara la Afrika duniani kwenye engo ya michezo.
All right.
So
Stay right there, yani ubaki hapo hapo kwa sababu mengi mazuri yanafuata kwa ajili yako.
Kapiga kinge hapo mwishoni, kinge. Stay right there. That's right. Tumerudi na right now nilikwambia nitakuwa na mtu mzima Tindwa Master ambaye huwa anasaidia hapa kwa ajili ya kuchambua mambo ya kitokea hapa na pale. Master, kuna FIFA, kuna CAF, kuna Ahmed Ahmed. What's going on kwenye mitandao ya kijamii? Tumeona yanazungumzwa mengi sana.
Ya jana ilitoka taarifa kutoka kwa shirikisho la soka la kimataifa kwamba imemtia korokoroni rais wa shirikisho la soka barani Afrika, ndio huyo Hamadi Hamadi.
Okay. Okay.
Huyu ni rais pia wa soka kule Madagascar, na imemtia korokoroni kwa muda wa miaka 5 asijihusishe masuala ya soka, na hii inatokana na ubadhirifu wa fedha na matumizi mabaya ya madaraka.
Okay. Mitano. Wow. Madaraka, okay.
Unajua huyu tangia ingie, huu ni muhula wake wa kwanza katika ile miaka 4, na Machi 12 mwakani utafanyika na uchaguzi pale Rabat, Morocco. Ameonyesha nia ya kutetea kiti chake cha urais. Haya yote yanatokea. Watu wengine wanasema kwamba ni siasa za mpira, lakini wamemkuta na hatia kwa sababu walianza kumchunguza tangia mwaka 2017.
Okay.
Wamekuta kuna baadhi ya mambo, kila shirikisho katika mashirikisho 54 ya soka barani Afrika, yale nchi husika, alikuwa wamekubaliana watoe dola 100,000 moja kama milioni 200 na kidogo hivi, lakini zile dola 100,000 wakatoa kwamba 50,000 ziende kwa youth programs katika masuala ya michezo, lakini pia dola 30,000 ziingie katika marefarii na dola 20 hizi 20,000 ziende katika mfuko wa rais, matumizi kama rais.
Nchi ya. Okay.
Baadaye kutoka taarifa kwamba kuna taarifa kwamba kuna marais walipewa kutumia akaunti zao binafsi.
Okay.
Of course, kwa hiyo amekuta kuna matumizi mabaya. Alafu pia amekutwa kwamba aliwasafirisha takriban wajumbe 18 kuwapeleka kwenda kuhiji kule Maka.
Maka, okay.
Kwa hiyo nayo hiyo na ilitumika hela za CAF kinyume cha utaratibu.
Okay.
Lakini pia wamegundua kwamba kuna kampuni moja ilishinda tenda ya kukusanya vifaa vya michezo. Pia nayo kumbe ilikuwa na maslahi naye binafsi. Kwa hiyo wamechunguza kuanzia mwaka 2017 wamemkuta na hatia, kwa hiyo wamemtia korokoroni miaka 5 na ya dola 220,000 kama milioni 500 hivi na 10 za kibongo inabidi alipe.
Miaka 5 na pia kuna faini nimeona ya kama ya 20,000 milioni 510 hivi za kibongo. Yeah. Okay.
Na lakini ana siku 60 ya yeye kukata rufaa, kama atapingana na huu akate rufaa CAS hii mahakama ya usuluhishi wa kimichezo.
Okay.
Kwa hiyo nafasi ipo hiyo kama anaona hivyo, lakini hii inatoka kutokana na yeye kusema mimi nagombea tena.
Okay. Nagombea tena.
Na inaonekana kwamba huyu bwana Hamadi Hamadi hazungumzi lugha moja na Infantino ambaye ni rais wa FIFA.
Okay, wa FIFA, okay.
Na kulikuwa na habari kwamba kuna baadhi ya mashirikisho yamenufaika na hii kutoa asante kwa huyu bwana Hamadi Hamadi.
Hamadi Hamadi.
Imetajwa kuna Reuters wametaja, kuna maandishi moja Reuters ametaja Cape Verde na Tanzania nayo pia kaitaja. Nimeona kwa maandishi madogo madogo Tanzania.
Na Tanzania kwa mbali.
Lakini sasa shirikisho la soka Tanzania limejibu, limekanusha habari hizo kama mzee wetu hapa amevuta chochote, na amesema ole wake anayesambaza na kutoa taarifa hizi za kwanza wameziita za uongo, lakini hawatosita kumchukulia hatua za kinidhamu kuona kama wewe unasambaza kwamba naye pia alihusika.
Kwamba ame chochote kitu kapata.
Lakini Reuters walitaja Tanzania na Cape Verde, naona katika yale wale ambao wamenufaika na mpango wa Hamadi Hamadi.
Cape Verde.
Kwa hiyo nani anajua, tuachie Yangose, tuachie Ngose.
Okay. Tusubiri as long as tuachie ngose.
Kati yetu sisi tuwaambie ukweli, tusile sisi tukaja kusutwa ama kuja kuchukuliwa hatua za kinidhamu.
Yeah.
Unazijua hatua za kinidhamu?
Nazifahamu hizo,
Na mmoja aliambiwa utaisaidia polisi, akaomba hiyo kazi.
kuisaidia polisi anakijua mwenyewe.
Kilichotokea mpaka leo anajuta.
Sisi ya kwetu ngoja tuendelee kupambana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha kwa sababu TMA wamesema kutakuwa kuna mvua kubwa kwa mikoa ya Pwani. Kwa hiyo tupambane na mvua, hayo mengine tuyaachie huko. Asante ndugu yangu Master. Kwa hiyo kukiwa kuna lolote, kuna chochote, basi mimi namkamata huyu bwana, tunakutana naye kwenye News Basement ya Clouds Media. That's right. Mimi na ndugu yangu Tindwa Master tumemaliza na umekuja mwenye eneo lako pacha kama pacha.
Asante, mlikuwa vizuri sana.
Yeah.
Mambo ya kimichezo mmedundisha vitenesi pale, ilikuwa ni wasaa mzuri sana.
Oh. Piga piga pale. Yeah, that's great.
Asante pia kwako wewe ambao umeamua kujiona na sisi leo kwenye News Basement ya Clouds Media. Ilikuwa ni poa sana na tunaamini utakuwa unaweza kudrop comment yako hapo chini na ukatuambia nini na nini kuhusiana na News Basement ya leo.
Yes. Yeah.
Lakini always tunashukuru sana sana kwa videographer wetu.
Anaitwa Haugens Kisanga. Kwenye Instagram ni Haugens dot.
Underscore. Is that dot?
Sasa anatumia dot Kisanga.
Okay.
Kisanga yake na double S.
Ola.
Alright.
Mwanzo ilikuwa ina ka underscore. Waliiba account mdogo wangu akampiga. Sikaposti nini.
Lakini vile vile producer wetu Raisa Mtitu, asante sana.
Raisa Mtitu.
Hii ndo timu News Basement na hii ndio ilikuwa News Basement ya Jumanne ya leo.
Yeah.
Ziza pamoja na mjumbe Tei.
Till next time.